Uwanja wa Furahisha uliopo katika jiji la Mwanza ambapo kunatarajiwa kufanyika mkutano wa hadhara wa kwanza kabisa baada ya vyama vya upinzani kuruhusiwa kufanya mkutano, na hili ni jukwaa ambalo maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mkutano wa hadhara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao watafanya hapa katika jiji la Mwanza. Na ujio wa mkutano huu unatokana na majadiliano ya muda mrefu ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walifanya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya namna ya kufanya mikutano, na mwisho wa siku baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani na kujadiliana kwa kina zaidi na kuangalia athari na faida za mikutano ya hadhara, na kisha akaamua kuruhusu mikutano ya hadhara iweze kufanyika hapa nchini kwa vyama vyote vya siasa kufanya mikutano ya hadhara kuwaeleza wananchi mambo mbalimbali yanayohusu nchi hii ya Tanzania. Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kesho Jumamosi ambayo ni Januari 21 wanatarajiwa kufanya mkutano wao hapa katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, na unakuwa ni mkutano wa kwanza kabisa kufanyika tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aanze au atangaze kuruhusu mikutano hii ya hadhara. Na huu ni uwanja wa Furahisha na haya ni maandalizi ambayo yanaendelea kwa ajili ya jukwaa la kufanyia mkutano wa hadhara hapa Furahisha jijini Mwanza. Tunazungumza na baadhi ya wanachama ambao wapo katika eneo hili, tuwasikie wao wanazungumziaje na nini ambacho wanakisema kuelekea mkutano huu wa kwanza kabisa baada ya mikutano ya hadhara kuzuiliwa ya vyama vya siasa.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Yoram Seti Mbiela, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nimetoka Dar es Salaam, niko Mwanza na nimekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mikutano ya hadhara ambayo pindi itaanza kesho, ambayo tarehe 21. Chama chetu kama kilivyotangaza kwamba kuanzia kesho tarehe 21 ndipo utafanyika uzinduzi mkuu wa nchi nzima. Tutaanzia hapa Mwanza na kisha tarehe 22 tutakuwa Musoma, na hivi haya unavyoyaona ndio maandalizi ya mikutano ya hadhara.
Hebu tuambie faida na hasara za kuto kufanya mikutano ya hadhara takriban miaka 7 kwa vyama vya siasa yalikuwa ni yapi?
Asante mtangazaji. Kwanza awali ya yote niseme mimi nimesikitika. Nitangulize hilo kwanza kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tumezuiliwa kufanya siasa zaidi ya miaka 7, na hii miaka 7 sio kitu kidogo. Watanzania wanaweza wakawa wakafikiri ni kitu kidogo. Sasa mimi ukiniuliza, ninaona faida kubwa ya mikutano ya hadhara. Kwanza, hii mikutano ya hadhara inakwenda kutoa elimu kwa Watanzania. Kwa Watanzania walio wengi walikuwa wako gizani, hawawezi kufikiri na kutafakari na kufafanua mambo mengi, na wengine wanahitaji elimu ili wajue nini kinachotakiwa na nini kinatakiwa kifanyike kwenye nchi yao. Sasa kwenye hili umeniuliza swala nini faida. Mikutano ya hadhara ina faida kubwa kwenye nchi. Kwanza ina contribute maendeleo ya nchi na vile vile inazalisha sawa kipato kwa wananchi wake. Sawa. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimetoka kwa gari yangu kutoka Dar es Salaam, nimenunua mafuta cha kwanza. Serikali imepata kodi kupitia mafuta. Nimepita njiani nimekula chakula, sawa, serikali imepata kodi. Nimefika hapa Mwanza nimelala guest, sawa bwana, serikali imepata kodi. Pia nimenunua maji ya kunywa kama unavyoona jua linawaka, sawa bwana, serikali inapata kodi. Na mwananchi anapata kipato, sawa bwana, huyu aliyeuza chakula, huyu mtu wa Mwanza ambaye guest ilikuwa haiuzi, sawa bwana, walikuwa walali wageni, mimi mgeni nimekuja hapa nimelala. Yeye mwananchi huyu mfanyabiashara amepata kipato, mimi kama Mtanzania nimehudumiwa kupitia huyu Mtanzania. Kwa hiyo mimi ukiniuliza niseme, na tusingependa hiki kitu kirudiwe tena, kwanza kuzuia mikutano ya hadhara ambayo ipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hili nitoe ushauri kwa viongozi na niseme viongozi wanatakiwa wafuate katiba, watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi yetu. Faida ya mikutano ni kubwa sana, inasaidia wananchi kupata maendeleo kila eneo. Sawa bana. Leo hii unaona hivi haya majukwaa yote yametoka Dar es Salaam. Sawa, yamesafirishwa kwa hizi fuso kama unavyoona hii fuso iko hapa imebeba haya mavyuma. Sawa bana. Hawa vijana wengi hapa zaidi ya vijana 30 wamepata ajira. Yule mtu ambaye itakiwa apate 5,000, apate 10,000, apate 20,000.
Tulivyozuiliwa mikutano hii, pesa wasingeweza kuipata kwenye mifuko yao. Sasa nini maana ya kipato? Kipato ni kile ambacho wewe unakifanya na unapata pesa yako iliyo halali, ndio kipato, na ndio serikali inapata kodi kupitia hilo. Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa hili na naomba ifike kama ilivyo kwamba Watanzania wanahitaji mikutano zaidi. Tunatakiwa kila chama, kila mwananchi pale ambapo anapostahili kutoa elimu apate elimu iliyo bora.
Kwa kesho unawaambiaje wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla?
Asante. Kwanza ni kushukuru kwa swali zuri. Mimi ningewaalika wananchi wote. Sisi hapa ni Watanzania na kila Mtanzania anaruhusiwa kuja kusikiliza sera. Chadema inaeneza sera, haienezi propaganda, sawa? Na ni wasii wana kanda ya Serengeti, kanda ya Mwanza na mikoa yote ya karibu na wana Mwanza wote wakaribie kwenye mkutano huu hapa uwanja wa Furahisha, wasikilize sera. Chadema inazungumzia sera na hasa hasa ajenda yetu kuu kama tulivyokuwa tunajinasibu miaka yote, katiba mpya ndio jukumu letu la kwanza na ndio sera yetu ya kwanza. Hayo mengine yatafuata. Kikubwa tukubaliane kwamba tunahitaji katiba mpya kama nchi.